Maisha yanataka hivi, ngoja nikwambie, maisha yanataka shukrani. Lakini maisha lazima uwe na unaweza kushukuru. Umeelewa vizuri? Unaweza kushukuru. Kama hauna shukurani, kuna baadhi ya vitu vyako vitakwama. Na mimi huwa nawafundisha hata vijana hao wote wakina Barnaba wakina nani, nawafundisha, namwambia Barnaba, sikiliza bana. Kuna kwa mfano mtu kama Barnaba kafanya kazi zake nyingi, akipiga jiwe na Diamond linaenda, anashukuru kweli. Hamna mtu anashukuru kama Barnaba, anaweza kushukuru mpaka ukamwambia basi inatosha. Umeelewa vizuri? Na ndio hivyo hivyo hata wasanii wengine napenda wawe na shukurani. Umeona bana, leo nimepost kipande kimoja kile cha wimbo wa Power. Diamond namna ilivyokuwa anamfundisha Mbosso kupita kwenye melody, ana rekodi, anamwambia pita hivi, nenda hivi, weka hivi, weka hivi. Kusema ile nashukuru kiongozi ni kitu kizuri, sio kitu kibaya. Umeelewa vizuri? Kumbuka huyu mtu anamtengenezea hit huyu wa Mbosso wakati tayari kashatoka kwenye lebo. Angalia hiyo roho. Angekuwa mtu mwingine angekuwa na chuki, hawezi kukupa hit, anakupa hit ya nini?
Barnaba anajitegemea, lakini anampa.
Lakini Barnaba anajitegemea, harudishi hata shilingi 10 kwenye WCB, lakini anampa hit. Barnaba anapata mahela, anazunguka. Na unamjua Barnaba talent yake ni kubwa sana. Anachokuwa nakitaka Barnaba ni booster tu, boop, kipaji kinaonekana. Umeelewa vizuri? Na ndio hivyo hivyo wasanii wote wawe na shukurani. Umeelewa vizuri? Na leo nilipost hiyo wimbo wa Power. Kama kijana atajaribu kujibu, nitamuonesha namna alivyokuwa anafundishwa kuimba tena wimbo wa moyo. Moyo na sidai. Oh, yani paka konzi alipigwa kwenye namna kufundishwa vitu.
Diamond alimtia konzi.
Sasa tulia, akileta udada. Mimi unajua mimi vitu vyote ninavyo. Kwa hiyo tuwe na shukurani. Mama, mimi nashukuru sana. Nashukuru sana King D, nashukuru sana, Mungu akujalie. Na Watanzania tunaendelea kuwasisitiza kwamba brand bora ya vifaa vya pikipiki ni King D. Au sio bana? Tunasema China ndogo. China ndogo, na tunakwenda Mwanza, Mwanza mguu kwa mguu. Au sio bana? Mwanza tunafika pale, njooni Mwanza tuwaoneshe namna ambavyo ugumu wa bidhaa za King D ni tofauti na bidhaa zingine. Acheni kununua miogo. Nunua King D, ikikuharibikia sisi tunakupa mpya hapo hapo, kwa sababu sisi tunajua za kwetu haziharibiki. Au sio bana? Ni jini yani.